We say to Iran, don't stop until America pays your reparations into your account. Hit and hit hard. Do not be scared. Do not be intimidated by those who think they can destroy us. These are small kids. They want to know us. They must go and ask Donald Trump who we are. Then they will know what they are dealing with. Fighters, President of Venezuela is still kidnapped in America by Donald Trump. Donald Trump is a criminal who went to abduct the president of Venezuela because he wanted to steal the oil of Venezuela. Today, children and women are being killed in Palestine. Today, he started a war in Iran, and Iran is shushing him. He doesn't know how to get out of that war. He started without a plan. We are with Iran. We are Iran. We stand with Iran. We don't stand with imperialism. We don't stand with America. We stand with the oppressed. We say to the people of Cuba, hang in there. America made you suffer for 67 years. You won't surrender now. Don't succumb to imperialism. Stand up to imperialism. Fidel Castro told us to stand up to America and not be again, be afraid of America. Comrades, this continent shall be one. And when it becomes one, it shall become a powerhouse in the international politics, because they are leading us, because we are divided. Once we unite and we become one, America will be defeated. We say to Iran, don't stop.
Okay, ladies and gentlemen, it's Julius Malema again. Ndiyo, Julius Malema aitikisa dunia. Kwa nini anaisimamia Iran dhidi ya Marekani na Israel? Ndiyo, iangalie hii video. Katika dunia iliyojaa siasa za nguvu, sauti moja kutoka Afrika imeibuka na kutikisa mfumo mzima wa kimataifa. Hii ni sauti ya mwana wa Afrika ya Kusini, Julius Malema, mtu ambaye haogopi kusema kile wengine wanaogopa. Nataka kumfahamu Malema ni nani huyu? Kutoka mitaa ya South Africa hadi majukwaa ya dunia, Malema ni kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter, chama kinachopigania haki ya kiuchumi kwa Waafrika. Lakini leo siasa zake zimevuka mipaka ya nchi yake. Katika mzozo unaotikisa Mashariki ya Kati, katika mzozo unaoendelea pale Mashariki ya Kati kati ya Iran, Israel na Marekani, Malema amechagua upande. Amesema wazi, tunasimama na Iran, kauli ambayo imeenda viral sana, imezua mijadala mkubwa sana duniani kwa watu ambao wanafuatilia geopolitics. Kwa Malema, hii si vita ya kawaida. Anaiona kama mapambano dhidi ya kile anachokiita unyonyaji wa mataifa makubwa. Anaamini Irani ina haki ya kujilinda. Marekani na washirika wake wanadhibiti dunia kwa nguvu, na Afrika haiwezi kubaki kimya tena. Ndiyo, kauli yake imegawanya dunia vipande viwili. Wapo wanaomuona kama shujaa wa haki, lakini wengine wanamuona kama mtu hatari anayechochea mgogoro. Je, ni sauti ya ukweli au ni siasa za hatari? Swali kubwa linabaki, je, Afrika inaanza kupata sauti yake kwenye siasa za dunia au hii ni mwanzo wa mvutano mpya kati ya Afrika na mataifa magharibi? Huyo ndio Julius Malema, sauti ya upinzani, sauti ya mabadiliko. Lakini je, historia itamhukumu vipi? Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa uchambuzi zaidi wa siasa za dunia. Hii ni Bance TV na mimi ni Ansen Julius. Ciao. Enjoy the moment. Enjoy the life, man.